Zari the Boss Lady amepata moto na amewajia juu wa Tanzania baada ya comment ambayo pia kuna moja kati ya shabiki ambaye ametia comment kwenye peji ya mtoto wake ambaye ni Tiffah. Sasa Zari alichokija kukifanya pia ni kwamba pia amekuja kwa kujibu na kuwajia juu pia Watanzania na kuwajumuisha Watanzania wote juu ya swala zima pia la Diamond Platnumz. Utakumbuka hivi juzi kati Diamond alikuwa pale South Africa, ambapo alienda South Africa pale kwa ajili pia kwenda kufanya shughuli zake za music, lakini pia akawa amepitia na kwa watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Sasa baada ya kwenda kuwatembelea watoto wake wakawa wana have fun, wakawa wana enjoy, wanafurahi kama ambavyo pia story tulikuletea. Sasa baada ya kufanya hivyo na baada ya Diamond kwenda pale kwa ajili pia kwenda kuenjoy na watoto wake, kuna clip ambayo akawa ameiposti Tiffah, ambapo Tiffah alivyoposti ile clip ambayo alikuwa na dadi yao, yani alikuwa kuli. Sasa ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo pia imekutana na vitu vingi sana. By the way, ni posti ambayo pia baada ya Tiffah kuposti imekutana pia na comments nyingi, lakini pia Tiffah alishare ile posti kwamba wapo na mshua wake wanaenjoy, wanafurahi. Sasa kitu ambacho kikaja kumfanya mpaka Zari akawa amepanic ni baada ya shabiki mmoja kwenda kuandika pale kwenye ile ile posti ya Tiffah, akaandika Zari alipanic. Sasa alipanic kitu gani? Yeye anaitwa Isaac_Biko ambaye ameandika Zari alipanic. Sasa Zari amekuja kuireply hiyo hapo post hiyo comment ya huyo shabiki, ambapo pia ameandika kweli nimepanic nikampandisha baba yao ndege, mkiambiwa hamna akili mnanuna, kwani ndo kwanza kuwaona pamoja. Uza hivyo vidole unatumia kuandika ununue akili. Akawa pia amempatia moto huyo shabiki ambaye pia ameandika kwamba Zari alipanic. Yani sasa huyu shabiki alimaanisha kwamba eti Zari alikuwa amepanic baada ya kuona Tanasha Donna amekuja Bongo, alafu pia Diamond anaendelea kuenjoy na Naseeb Junior akiwa pia na Tanasha Donna. Sasa kitu ambacho pia kimemfanya mpaka huyo shabiki na yeye aende kuandika na kuongea kwamba Zari alipanic. Then baada ya hapo Zari pia na yeye ameongea hayo maneno kwamba ni kweli nilipanic na nikaamua kumpandisha baba yao ndege. Kwa hiyo kumbe huenda mpaka Diamond kwenda pale South Africa ilikuwa pia ni ushawishi wa Zari baada ya kuona Zari amepanic. Inawezekana pia alimind akamwakia Diamond kwamba oya, wewe una watoto kadhaa wapo huku, alafu unajikuta upo resi, hutaki kuja kuwaona watoto wako ni ajeniaje, lakini pia baby mama wako huyo mzazi mwenzako pia unamleta mpaka Bongo na una enjoy tu. Unafikiri watoto wanajifikiriaje na wanaonaje? Sasa huenda pia ikawa hivyo, na kwa mujibu wa Zari. Lakini pia Zari amemwambia huyu shabiki kwamba sasa, kwani ndo mara ya kwanza kumuona Diamond na kina Tiffah, yani kwamba umemuona leo. Sasa akamwambia uza hizo vidole, kwa sababu pia hivyo vidole ambavyo unatumia kutype ili ununue ubongo, ununue akili. Alafu akaweka pia na emoji ya ubongo pale kuonyesha kwamba huyo shabiki hana akili. Sasa anasema kwamba mkiambiwa hamna akili mnakuwa mnakasirika na mna mind, lakini wakati mnaongea vitu ambavyo pia havina uhakika na havina ukweli wowote ule pale na mambo mengine kaa hizo. Sasa moja kati ya jambo ambalo pia limeweza kuibuka na kumpanikisha Zari ni baada pia ya hiyo comment ya huyo shabiki ambaye ameandika kwamba eti kweli nilipanic na ndio maana nikaamua kumpandisha baba yao ndege na kumleta mpaka huku, na mwisho wa siku pia nimeamua kumleta huku mwisho wa siku ili pia muone jinsi gani ambavyo pia hata yeye pia ana uwezo wa kuja maeneo haya hapa. Kwa hiyo kumbe Diamond ushawishi wote wa kwenda mpaka South Africa walikuwa pia ni wa Zari, na inawezekana pia Zari alikuwa amepata moto kweli kutokana pia na haya mambo ambayo yalikuwa yameendelea kutokea. Ukumbuke hapa juzi kati alivyokuja Tanasha Bongo akawa ame take over sana kwa sababu pia ya video clip ambazo zilikuwa zinapostiwa. Kwanza kabisa alianza mapicha picha Naseeb Junior na baba yake wakiwa pia location. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa inamaanisha Diamond ameenda Kenya. Sasa na kama ameenda Kenya ndo ameenda tu kwa ajili ya kupiga photoshoot na mtoto wake au inakuwa vipi? Baadaye akaja kuibuka pia mama yake ile siku ambayo ni ya birthday party, akaja kuibuka mama yake, na mwisho wa siku pia maisha yakawa Yanaendelea vizuri kabisa. Sasa wao wawili wakawa pia wamegumiana na wakawa wameonana, so huenda pia ni moja kati ya kitu ambacho pia kilimpanikisha Zari na mpaka ameamua kweli na yeye kusema kwamba nilimpandisha ndege baba yao nikamwambia aje, kwa sababu pia na yeye ana haki ya kuja huku kwa watoto wake na ana haki ya kuja pia kuonana na watoto wake vile vile, na ndio maana pia nikaamua kumpandisha ndege. Kwa hiyo msikose vitu vya kuzungumza na msiwe mnakosa akili. Tukiambia hamna akili, mnakuja mnajidai, mna panic, mnachukia na micha mingine kaa hizo hapo. Sasa hayo hapo ni maneno ya Zari ambayo pia ameyazungumza baada ya shabiki huyo kwenda kwenye peji ya Tiffah, ambaye Tiffah alikuwa ameposti video clip akiwa na baba yake na wakiwa pia wanatembea tembea, wakiwa matembezini, wakiwa sehemu fulani kama wanaendelea kuenjoy life, na akawa amewaandikia pia ujumbe pale baba yake kwamba nipo na baba nini moja mbili tatu hivyo. Sasa ikawa pia imefanya mpaka shabiki huyo akaja naye akaongea kwamba Zari alipanic na Zari amekuja kukubali kwamba ni kweli alipanic. So hii hapa inakuja kuonyesha wazi kwamba ni kweli Zari alikuwa amechukia kutokana pia na haya ambayo alikuwa yanatokea na haya ambayo alikuwa yanaendelea ya huku Diamond akiwa busy na Tanasha Donna hivyo. So ikapelekea ni moja kati ya kitu ambacho kikamfanya mpaka Zari aamue pia naye kutumia kila njia, na kama hapo ambavyo umeona amezungumza kweli, nilipanic na nikampandisha baba yao ndege akaja kuwaona hivyo. So unajua swala zima la wivu wa kimapenzi ni swala ambalo pia halikwepeki kwa mtu ambaye unakuwa unampenda. Hii inaonyesha wazi pia Zari anautamani sana ukaribu wa Diamond Platnumz, yani kwa maana yoyote ile pale. Kwa haya ambayo pia ameandika hapa inaonyesha wazi pia ni kwamba anatamani sana ukaribu wa kuendelea kuwa na Simba la Masimba Dangote, kwa sababu unajua huwezi kumwekea wivu mtu ambaye haumuelewi, mtu ambaye haumpendi kwa maana yoyote ile pale. So lazima tu utakuwa unamwekea wivu, unamwekea jealous kama utakuwa kweli unampenda na kama kweli utakuwa unamhitaji na mambo mengine kaa hizo hapo. Sasa ukikaa humo na ukitafakari kitu ambacho amekiandika Zari utagundua kabisa kwamba yes, amemaanisha kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza na amemaanisha kile kitu ambacho pia amekisema hapo Zari the Boss Lady na mambo mengine kaa hizo hapo. Sasa limetokea hili na limekuja kuibuka baada ya mapicha picha ambayo yametokea hapa juzi kati pia yakimwonyesha Mondi akiwa South Africa pale akiwa ameenda kuwasalimia watoto wake, hapa namaanisha Tiffah pamoja na Nillan ambao ni watoto aliyezaa na Zari the Boss Lady. So kama Zari atakuwa anaendelea kuumia mzazi mwenzake kuendelea kuwa mbali na watoto wake, ni nini hasa ambacho kitafuata? Huenda pia akaja akaamua na yeye pia kuwaleta Bongo ili pia wapate kuenjoy, kwa sababu tumeona hata Diamond alivyoenda huko South Africa hajakaa muda mrefu, amekaa almost kama siku mbili tu akawa anaondoka, mpaka watoto wakawa wanatamani kumuendelea kumuona baba yao mpaka muda ambao wanawaaga wakawa wanalia sana. So huenda tukategemea siku yoyote na saa yoyote Zari akatua Bongo kuja pia kwa mzazi mwenzake kuwaleta hawa hapa watoto wa Diamond Platnumz. Yo, mimi naitwa Mshamari mtoto dada, wanaitazama Marjo Media Man. Usisahau kusubscribe na kuacha komenti yako, ukilike utakuwa ni unyama kino.